Wazee wa jamii ya Embu wameelezea kughadhabishwa kwao na jinsi wanasiasa wamekuwa wakigeuza hafla za maombolezi kuwa jukwaa la kisiasa. Katika mazishi ya dadaye spika wa bunge la taifa Justin Muturi, wanasiasa akiwemo Moses Kuria walitoa maneno yasiyofaa na kucheza siasa chafu, na sasa imewalazimu wazee wa jamii kutoa onyo. Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Na mimi naombea kila mtu maisha marefu ndio aone tukibarikiwa. Si ndio? Vile tunasema ombea ndugu yako aishi maisha marefu. Kama ni wakati ambao sikuwa nimeokoka ningesema afadhali mazishi ya leo ingekuwa ya huyo mtu mwingine. Lakini
Baada ya Moses Kuria kugeuza hafla ya mazishi ya dadake spika wa bunge la taifa Justin Muturi kwa uwanja wa kuwalenga wale wanaotizamwa kama washindani wake wa kisiasa, baraza la wazee jamii ya Embu wameghadhabishwa na matamshi ya Kuria kwa kukosa heshima kwa aliyelala kando na kumkwaza jogoo nyumbani.
Watu kama wale hatuwataki Embu.
Hata mbunge wa Runyenjes Cecily Mbarire ambaye alitumia jukwaa hilo kuelezea nia yake kisiasa mwaka ujao hakuachwa.
Ni Moses Kuria na tunajua yeye vizuri sana. Sijui kwa nini huyu jamaa hawezi kutunza mdomo yake. Tunasikia mara yuko na kesi kotini kwa sababu ya mdomo. Achane na Embu, arudi kwao Kiambu, kule Gatundu, ajaribu kupanga watu wake angalau uone kama atapata nafasi ya pili.
Mpaka sasa wale wanafanya hiyo kazi wanafikiri wako na laani kwa Mungu.
Kumwariria mumenye wega tondu nirenda gutonya vo.
Katika hafla hiyo, Cecily Mbarire alimshambulia gavana Martin Wambora aliyekosa kuhudhuria mazishi hayo kwa kukosa kutoa mifereji ya maji pamoja na kutowaunganisha wakazi wa kaunti ya Embu pamoja na seneta wa Embu. Wameonekana kuchosha wazee wa jamii hii kwa malumbano baada ya malumbano.
Anyamaze kufanya kazi ya Embu, maana kazi ya Embu ni ya Wambora.
Ile kitu tunasema hapa, wasahau Wambora, wapatie Wambora gavana wetu wa Embu nafasi apate afanye kazi yake, muda wake ukwishe.
Sasa nyinyi munjifikiri sana, kwa maana ile matunda munaye mnakula sasa ni yetu ya damu yetu.
Nairobi imechukua jukumu lao kuangamisha na kutatisha development za Embu County.
Wazee hawa sasa wametoa onyo kwa kiongozi yeyote atakayezuru kaunti ya Embu kuwa ni lazima waheshimu waliolala na sio kuimba siasa katika hafla ya maombolezo. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.